Vya vitu vya samani. Mimi nimefika pale, yake alivyokuja huyo Derek ndo bosi wangu akanambia sasa hivi itabidi wewe unasaidiana na Derek. Kwa nikawa kama sekretari wake yule Derek. Kwa hiyo nimefika, ametegesha tegesha vitu vyake pale, mimi nikienda nafuta meza na virudisha pale pale. Wakaweka dola zile, mimi nafuta meza na sina hela, sijalipwa mshahara miezi hapo ilikuwa ni miwili. Alafu wananitegeshea vitu vya thamani, sijui dola na vitu vya thamani ya. Yaani nilikuwa siwazi kama vile vimetegeshwa, sijui labda wananipima imani, sikuvifikiria. Nilikuwa nafikiria tu kazi, nifanye kazi basi. Lakini ikifika jioni nakuwa namwambia nani kule Derek, anasema mimi sihusiki na masuala ya mshahara wako, mfuate labda mhasibu au HR wako muulize kuhusiana na hii, mimi sihusiki. Kwa hiyo na hao wanaohusika wanafanya kazi ya kunikwepa tu, wanaenda huko wanaenda huko. Asha. Nikawa napewa kazi ngumu ambazo hata sio kazi ambazo natakiwa kuzifanya. Kwa kuna lile jengo siku hiyo lilipigwa risasi, kioo kikavunjika. Wanasema ni majambazi. Kwa hiyo nikaanza kupewa kazi ya kukaa na pale na wale security kwenye ile sehemu ambayo ilovamiwa ile. Kwa ofisi ya maana kwa ofisi ya ndani. Walikuwa wanawaamini ma security lakini sio kwa asilimia nyingi, walihisi wale wanashiriki. Kwa hiyo usiku kucha naangalia pale, nakaa nao, ina maana inafanana na ulinzi. Nikaa nakaa nao mpaka asubuhi, hivyo hivyo kazi zikawa ni ngumu. Nikapelekwa sehemu nyingine na huyo Derek zile ambazo anazifanya kazi kwenye kampuni inajihusisha na masuala mengi ambayo nilikuwa nafanya kazi mimi. Kwa kuna ma generator, mavitu ya thamani yale, minara hizi, transformers nini. Sasa pale pia kuna wizi mwingi sana. Kwa sasa unaambiwa unafanya kazi chini ya Derek, Derek mwenyewe muda vitu vyote anakuagiza wewe. Kitu kikimisi anakuambia mbona hiki kimemisi. Kitu unakuta kina thamani hata mara tatu hata mara tano ya mshahara wako. Sasa mimi mbona hivi vitu kama vile sihusiani navyo, lakini ndo kazi. Nikaa nafanya hivyo, nafanya hivyo kazi zao, nikajitahidi kuwa mwaminifu, kusimamia kila kitu. Kweli hata wale askari ambao walikuwa pale, wale walinzi walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi sitaki masiara kwenye kazi. Nikifika pale asubuhi tunaanza maombi. Uwe Mkristo uwe Muislamu, vyovyote tuna kila mtu atasali kwa dini yake, ndio tunaanza kazi. Tukishaanza kazi naambia kabisa uaminifu. Na mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa naenda kwenye chumba cha kamera kuangalia CCTV ile kamera, nani ile TV, kuangalia vitu vinavyoendelea, kwa sababu nilikuwa najua vitu vingi vikitokea vinakuwa vinatupiwa mimi. Basi nikafanya hivyo, yule Derek akaniambia unafanya kazi vizuri, kwa hiyo jiandae, nataka nikupeleke Amerika kwa ajili ya kwenda kufanya kazi huko. Nikamwambia hapa tu silipwi, huko Amerika ataenda kunitetea nani? Na kila siku nakwambia kwamba mimi sijalipwa mshahara wangu, na nina familia, na watoto, na majukumu, na matatizo chungu mzima, nakaa kwenye nyumba ya kupanga, nadaiwa makodi. Akanambia basi mimi nitaongea na kiongozi wako ili uweze kufanikishiwa yote, lakini jiandae, mimi naenda Marekani. Baada ya hapo nitakutumia barua, sijui ni mwaliko ile ule unatoa Marekani, mwaliko ndio wewe ukualikwa kwenda kule. Basi akafanya hivyo, akaondoka Marekani. Akiwa kule mimi nikawa sina simu sasa. Kwa hiyo lazima wasiliane na mimi kupitia viongozi wangu wengine. Mimi nikawa sina smartphone. Kwa sababu niliiuza kwa sababu ya zile changamoto zilivyokuwa nyingi, mama anaumwa nikauza. Wakawa wananiambia wewe unataka kwenda Marekani, sisi tumefanya kazi miaka mingapi hapa, wewe umekuja juzi juzi tu, sasa hivi upelekwe Marekani. Yaani kuliko upelekwe Marekani mimi bora niache kazi hapa. Kwa kukawa kuna issue ya kugombania kwenda Marekani. Sasa nikawa nashindana, watu wanashindana mimi wakati mimi sishindani. Mimi kwangu nilikuwa nataka tu nipewe mshahara wangu niendelee kufanya kazi. Watu wanaona kama mimi ile fursa. Na mimi sikumuomba Derek kwamba mimi nataka kwenda Marekani, sikuomba. Nikaendelea tu kukaa. Yule Derek akawa ananiambia jitahidi upate uende ukasome driving school, uwe na ile uweze kudrive.
Na ujue hata kudrive uwe na ile leseni. Nikaambia mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu gharama za kwenda ku driving school sitaziweza. Mimi sasa hivi sina pesa, sijalipwa mpaka leo hujalipwa, basi nitalishughulikia. Hajalishughulikia. Wale nikawa nazidi kunikomoa tu, wananipa wakati mgumu kule kwenye ofisi, nikatolewa nikapelekwa kazi nje kusimamia watu wa usafi. Kazi yangu ikawa ni sasa unasimamia watu wa usafi, lakini sehemu ikiwa chafu unaitwa wewe ili mradi usafishe. Sasa nikanafanya zile kazi bila kujali. Sasa utafanya nini? Ikaenda sasa mimi naendelea kupambania mshahara wangu. Mwisho wa siku ile barua ya mwaliko Derrick akaituma. Sasa wakaniambia ili niweze kupata ile barua, kupewa ile barua yangu, maana imefikia mikononi mwao, inabidi nitoe 500,000, niwape wao 500,000. Sasa mimi ujue safari ya Marekani nilikuja baadaye kama niliipenda, afu baadaye pia nikawa najiuliza naishi na watu wangu wawili wananitegemea mimi kama baba, mimi kama mama. Sasa ninavyoenda Marekani, hawa watoto wangu nitawaacha katika mazingira gani? Ikiwa nimeshaongea na baba yangu akanambia ni kuhusu safari ya Marekani, akanambia basi haina shida. Tutakapofikia hiyo safari watoto utawahamishia huku, yani Arusha. Kwa sababu unaenda kikazi na maana tutakuwa tunashikana mkono mambo mawili matatu kwa vile watu wanasoma. Sawa. Basi ile ikapelekea mpaka nikaanza kukuta mailizi. Ukifungua drawer unakuta mavitu ya ajabu ajabu. Yaani changamoto tupu. Huku naendelea kupigiwa simu na huyo Richard. Siku hiyo nikasema hebu ngoja nimsikilize huyu Richard ananipigia simu kila siku, ni kwa nini? Kwa sababu nikiamini kwamba wale ni matapeli, sikuamini, sikujua kama kuna nguvu yoyote ya kutisha katika ile simu ya Richard, nilikuwa naipuuzia sana. Siku hiyo amepiga simu nikapokea, akanambia mimi nakufuata hapo ulipo. Kwa vile nikikupigia simu hutaki kunisikiliza. Kwa nini usikubali kwa hiari yako, unataka mpaka tusumbuane sumbuane? Sasa nikubali nini? Mimi sikufahamu. Na kama issue za Freemason si unaniambia mimi za nini? Mimi hizo issue sihusiani nazo, watafute wanaohusiana nazo. Kwa nini nyinyi mnataka kupata hela kwa urahisi? Kwa nini mnakuwa matapeli? Wewe una utajiri gani mpaka unipe mimi uniambie mimi mambo ya Freemason? Tukawa tunaongea nikakata. Siku ninavyokata yeye anaendelea kuongea. Kila ninavyokata basi yani zina jam kabisa hivi na binya.
Yaani simu haikatiki.
Haikatiki. Nikashangaa sana. Naendelea kukata, akaniambia sikiliza Helen, huwezi kukata hiyo simu mpaka mimi niamue. Sasa utanisikiliza au? Nikamwambia basi naomba uamue ukate simu. Akacheka sana, akaniambia mjinga sana wewe. Baadaye simu ikakata yenyewe. Akasema Mungu wangu, hivi kile kilikuwa ni kitu gani? Alafu huwezi amini nikakipuuzia. Siku nimeenda kanisani hata mchungaji sijamwambia kuhusu issue hiyo. Nikiamini kwamba wale ni wale matapeli. Nikaendelea na maisha yangu, hali ikazidi kuwa ngumu. Mimi nilikuwa nafanyaga biashara pale kazi, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi, naenda na t-shirt zile, naenda na yani nafanya vibiashara vidogo vidogo. Hata mtu akiniagiza nataka hizi t-shirt za Simba na Yanga, Taifa Stars, viatu, mikoba ya wadada. Kwa hiyo kwa sababu kuna wadada wengi na wavulana. Kwa hiyo ni pamoja na hayo nilikuwa navibeba vile vitu nafanya biashara hapo hapo kazini. Kwa hiyo nilikuwa na begi langu kubwa, naenda kazini huku naenda kufanya biashara huko hapo hapo. Kwa hiyo wale watu nilikuwa nawakopesha vile vitu. Baada ya hapo mwisho wa mwezi tukipokea mishahara yao wananilipa. Kwa hiyo kama mwisho wa mwezi mimi nikipokea nategemea zaidi ile hela ya biashara kuliko mshahara. Sasa ikaenda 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 ikaenda, ikawa sikio nimepigiwa simu na huyo Richard, ndio mwezi wa mwezi kesho kutwa tu nategemea nikusanye hela za wale na wadai wote nikalipe kodi, kwa vile mwenye nyumba kwa ameshanikalia kooni. Ananisumbua ananisumbua mpaka akashaniambia bwana nakupa siku 5 uondoke. Hapo wakati tumeshaenda hadi polisi. Nisubirie mimi sijalipwa mshahara, nikilipwa nitakulipa hela yako. Ndio nikasema ile hela hata kama itakuwa imekaa pamoja na msingi, nitachukua pesa yote nikamlipe hiyo nipumzike.
Ndio Richard ananipigia simu, unafikiri kwamba utapata hiyo hela ya kulipa kodi? Huwezi kupata hiyo hela ya kulipa kodi, hiyo jeuri yako itakufanya uzalilike kwa kutupiwa vitu vyako nje. Unajua hiyo ilinishtua kidogo, kumbe huyu anajua kwamba hawa matapeli sawa, lakini anajua kama mimi nadaiwa kodi.
Umejuaje?
Yaani amejuaje? Yaani ikaanza kunipa, yani sasa kichwani mwangu nikaanza kuingiza kitu cha tofauti. Kadri siku ninavyozidi kwenda, siku hiyo nimekata simu haikatiki. Sasa anajua mpaka masuala yangu ya kodi tena. Lakini nikasema hapana, siwezi kuzipa fikra za kishetani kichwani mwangu nafasi. Yaani siwezi kutoa nafasi ya kuamini vitu kama hivyo. Nikamwambia hapana, Mungu naomba iwe tofauti na jinsi na ambavyo mawazo yangu yanavyowaza, iwe tofauti kabisa. Siku hiyo ikaisha. Siku hiyo nimekaa kazini pale, kuna mdada hapo ndo nimeshadai hela, nimetoka kwa mhasibu, mhasibu tupige mahesabu. Tunapiga mahesabu. Na tushapiga mahesabu hata zaidi ya mara tatu. Haya, usijali, tutaona message wakati wote. Hapa ndo nataka nikachukue invoice, halafu nipate cheki niende benki, nitakuingizia hela yako, sijali. Wenzangu wanapokea mshahara. Kwa nini mimi sipokei? Basi ile hata nguvu ya kufanya kazi ikaanza kuisha, ikaanza kunidhoofisha. Alafu na hali yangu pia kiuchumi ikawa ngumu. Watoto wangu kila siku wanaenda shule, nauli za kwenda shule, wanatakiwa kula. Na pale nyumbani hivyo tunavyonyanyasika, ukishindwa kulipa umeme ni masimango masimango. Yaani hata hela za kula za kununua dagaa usonge ugali ule unazo, lakini kulipa umeme hakuna kuwasha taa. Yaani yale mateso sio kwa mwenye nyumba mpaka wapangaji sasa. Ishu ya wapangaji ni ishu ya maji na umeme. Mwenye nyumba yeye ishu yake kubwa ni kodi. Basi ikafikika inanipa wakati mgumu sana. Siku hiyo nikiwa kazini pale ofisini nimekaa na mawazo mengi, akaja kijana mmoja ananiambia, "Bwana dada, unaitwa hapo nje kuna mgeni wako." Mimi mgeni gani? Hakuna mgeni wako yuko hapo nje, nahisi yule sio ni shemeji kakufuata hapo nje. Mimi nikawaza, akili zangu zikasema kana tafakari kuhusu yule mzazi mwenzangu, lakini nikasema atajuaje kama mimi nipo huku? Hawezi kujua. Ngoja niende nikamwangalie ni mgeni gani. Nafika pale nakuta tu kwenye parking magari ni mengi tu mpaki. Nikaona mtu mmoja tu amesimama, ni huyo mkaka. Na sikuweza kujua kama mgeni wangu anaweza kuwa ni yule, kwa kutokana na muonekano wake ulikuwa ni mtu shupavu, anaonekana mwenye muonekano wa kupendeza, ni mtu mwenye uwezo. Yaani wale sikuweka kichwani kwamba ule mgeni aliyokuja kunifuata mimi ndio yule. Nikaendelea kutafuta. Aidha nitoke nje ya geti kabisa. Sasa nikaa natoka napita yeye ili niende nje ya geti kabisa, nikaangalia labda ndo kuna huyo mgeni wangu. Ananiambia mimi ndo ninayekuita. Ndo nageuka kusalimiana naye vizuri, tena vizuri tu bila wasiwasi, akaitikia vizuri. Habari yako nzuri. Wewe ndo mgeni wangu, wewe ndo mimi. Ndo naanza kumsikiliza sasa mgeni anasemaje. Ananiambia mimi naitwa Richard. Natoka Freemason, mimi ndo ambaye nakupigiaga simu. Nikashtuka. Wewe ndo unatoka ndo Richard unanipigiaga simu? Sasa kama ni wewe unanipigiaga simu, nani amekwambia kama mimi nafanya kazi hapa? Na kwa nini unanifuata? Kama ndo kwa sababu wageni ndio wanavyopokelewa kwenu. Yaani akija mgeni kabla hujamkaribisha unaanza kumuuliza maswali. Mgeni mkaribishe, mtafutie kiti akae, muandae mazingira ya kuzungumza. Hiyo ni namna gani ya kumtreat mgeni hivyo? Kaambia mimi hapa sio nyumbani kwangu. Kwa hiyo sina sehemu ya kumkaribisha mgeni. Na maana ukimekuja wewe ongea shida yako ili mimi niweze kuondoka, mimi nipo kazini hapa naendelea na kazi. Unafanya kazi usiolipwa mpaka lini? Unang'ang'ania kufanya kazi usiolipwa. Sasa akili yangu ikasema huyu ina maana huyu anajua mambo mengi sana kuhusu mimi. Ukimwangalia ni mkaka mmoja katika miongoni mwa wanaume watanashati, ni mzuri, ana muonekano mzuri, mzuri kabisa, ni mtu ambaye anaonekana kama mwenye mwili wa mazoezi. Yaani ana muonekano mzuri sana, yaani kwa mwanamke haraka haraka, yani ukiona kutana mwanaume kama yule. Hata waliokuwa wananiona kwa mbali walikuwa wanahisi labda sisi tuna mahusiano.
Basi akaniambia nisikilize kilichokuja kuniambia, mimi nimechoka kubembeleza kila siku na sitafanya kazi ya kubembeleza mara kwa mara. Umeshakuwa mkubwa sasa. Tangu ulivyokuwa mdogo nilikuwa nakuona, sasa hivi naamini umekuwa kiasi cha kunielewa. Mimi nimekuambia jina langu Richard. Mimi natoka Freemason. Mimi sio wakala. Mimi ni mwanachama wa Freemason. Na sio mwanachama wa kawaida kama unavyofikiri. Unapaswa unisikilize. Ndo sasa nikasema ujinga huu wa kuongea na mtu wa Freemason, hebu ngoja niondoke. Niondoke hivi, kila ninyanyue mguu siwezi. Yaani mwili wangu ni kuushughulisha mwili wangu katika kufanya chochote kile, niondoke pale siwezi.
Yaani huwezi kumove.
Siwezi kumove wala kusogea siwezi. Yaani najitahidi, natumia nguvu. Kaniambia huwezi kufanya chochote mpaka mimi niamue, nimekwambia. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe umeunganishwa Freemason. Kwa hiyo na katika kuunganishwa kwako umeunganishwa muda mrefu tu, tulikuwa tunakusubiri ukue ili uwe na uwezo wa kuanza kufanya kazi zetu. Kwa sasa umeshafikisha umri wa kufanya zile kazi zetu. Sasa nimekutafuta kwa muda mrefu, umeona sasa hivi umekimbilia kujificha kwenye makanisa. Sitaki kupoteza muda, kabla hujaendelea kufika mbali zaidi kwenye huko ulikoenda kujificha, sio sehemu sahihi na hapo kufai. Unatakiwa kuanza kufanya kazi za Freemason, uanze kufanya ibada, kwa sababu wewe unatakiwa uwe ni mtu mwanamke miongoni mwa wanawake wanaoongoza ibada. Kila mkoa na kila nchi ina sehemu ya wanawake ambao wanaongoza ibada. Na maana sehemu wote walioko pale Freemason wana ibada zao, na ibada hizo zinaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo kila sehemu akaanza kutaja, sijui Mwanza kuna mwanamke, akataja na majina, sijui sehemu gani kuna mwanamke, wanatakiwa kuongoza ibada. Na wewe umeshaunganishwa huku muda mrefu, aliokuunganisha ni mtu wako wa karibu. Na hapa anakupa, akanipa, akaonyesha fomu. Unaona hapa? Ndio ananionyesha usoni hapo, naona tu kufanya chochote siwezi. Unaona hii? Hapa jina nani ndio jina langu hapo. Saini yangu kabisa. Unajua saini yangu ya mkono ya kwangu.
Saini ya mkono
Ana picha ambayo ni ya kwangu, lakini ile picha ya kwangu nikiwa mdogo, kipindi ambacho nasoma kama shule ya msingi, ya utoto kabisa. Basi na maelezo mengi, akunipa nafasi ya kusoma sana kwa sababu aligeuza hivi, akaniambia sehemu unayotakiwa kusaini ni hapa. Unatakiwa uweke mkono wako. Akatoa kama kikopo kina nani nyekundu, nilijua ni damu. Kwa mtazamo wa macho ni damu ile.
kwa nyekundu.
Kwa hiyo akaniambia unatakiwa uchukue uweke kidole chako, kidole gumba pale, ila sasa hicho kidole gumba utakuwa uweke kwa hiari yako. Yaani hautakiwi kulazimishwa. Ili unaweka pale ndio una sign, ila sasa unatakiwa ufanye kwa hiari yako. Kwa kulazimisha wakifanya vile haitaleta maana yoyote, inabidi usaini mwenyewe kwa hiari yako. Kwa hiyo kwa sababu umeshakuwa, nimekuletea hapa, uniambie ni lini utakuwa na hiari ya kufanya. Baadaye nikaganduka. Nikaanza kufanya hivi kama mifupa inauma, kama kichomi. Nikakaa kama najinyosha nyosha, nikakaa sawa, lakini ilikuwa kama kichomi. Nikakataa, nikamwambia mimi sijawahi kujiunga Freemason. Halafu mimi sijui chochote kuhusu Freemason. Sina ndugu wala wazazi wangu hawahusiki na masuala ya Freemason. Kwa hiyo mimi hiyo picha yangu wewe umeiba wewe. Kwanza nikaanza kupingana naye kabisa, kukataa, haiwezekani kuunganishwa. Kwanza mimi ninavyojua Freemason mtu anajiunga mwenyewe. Mimi sijawahi kujiunga hata siku moja. Akaniambia sasa kama umeuzwa wewe, tena ushukuru Mungu aliyokuunganisha, umeunganishwa, ungetolewa kafara ungeshakufa wewe. Unajibu sana jeuri, lakini unijui siku utaniheshimu. Akaniambia kutokana unadaiwa kodi, hujalipwa mshahara, una mazingira magumu kweli kimaisha. Na sisi hatupendagi watoto wetu waishi katika maisha magumu ya kuteseka kama hivyo. Kwa hiyo utafikiria ni lini utanijibu, au nitajua mimi ni lini nitakuja kwa ajili ya kuchukua saini hiyo. Ila nilikuwa nataka ujitambue kama wewe ni nani. Kuna kitu ambacho tunahitaji kutoka kwako kinatakiwa kung'arisha wengine. Yaani na nukuu ndo alikuwa anasema hivyo.
Wewe utafanya kazi yoyote, utaenda kupewa jembe kule ulime, utaambiwa uruke usiku kuanga, utafanya nini? Wewe kazi yako utakuwa unatumika kung'arisha wengine. Sasa nikamuuliza, samahani, kwani hamna watu wengine ambao umewaona ambao wanaweza kung'arisha wengine mpaka mimi? Kwani usiniache na amani na maisha yangu? Mimi nina wakati mgumu. Kama una wakati mgumu, umefiwa na mwanaume wako mwaka jana, sasa juzi umefiwa na mama yako, ndo wakati mgumu? Mbona ni vitu vya kawaida? Wewe ndo wa kwanza kufiwa. Jambo la kufiwa unalichukulia kama kubwa. Sisi wengine tumezaliwa tu kama kinyonga. Nazaliwa mzazi wako anakufa hapo hapo. Wewe umeachwa mpaka wazazi wako hapo, unasema kwamba wewe una matatizo. Hayo sio matatizo. Tatizo ni kwamba la maisha magumu, hali ni pesa, tutakupatia kila kitu unachokitaka. Ukisaini pale, ukishamaliza kusaini tunakutumia milioni 50. Akahitaji na namba yangu ya akaunti. Kwamba yani hiyo milioni 50 ananitumia kwenye namba yangu ya akaunti. Akaitaja kabisa. Nikaa nimechoka. Yaani kwamba anajua vitu vingi kuhusu mimi. Nikamwambia mimi siko tayari kuingia kwenye hiko chama. Kama ni mambo ya utajiri, kama ni Mungu ameandika mimi niwe masikini, nitakufa masikini hivi hivi na maisha yangu. Sijawahi kuishi kutamani wala kuhitaji utajiri wa namna hiyo. Kama Mungu atanibariki katika mikono yangu, kwanza nikwambie nimeokoka. Nikamwambia nimeokoka. Hapa hivyo sio kwamba nakuogopa, siwezi kukuogopa kwa sababu najua hata ukinifanya nini mimi kufa nitakufa, tusiogope hata kufa mimi. Kaambia yeye ujasiri wako ndio unafanya mpaka niendelee kukufuata. Sasa akatoa hela kwenye kafungua gari yake, zile gari ni zile V8 ya rangi nyeupe. Yaani amevaa nyeupe na gari yake nyeupe. Akafungua, akatoa hela bunda liko hivi. Yaani kama sio milioni 3, milioni ngapi? Yaani zile kwa makadirio ya macho. Basi nilivyoziangalia zile hela akaniambia shika hizi, kalipe kodi, lipa ada, tafuta nyumba nzuri ambayo ya kisasa ukalipe kodi, utoke huko maporini unakokaa. Ndani ya siku 3 afu nipe jibu kuhusiana na ile nani. Hii fomu uje ujaze, maisha yaendelee. Unang'ang'ania kupata shida, watu wanateseka, wanashinda na njaa kwa sababu gani wakati uwezo unao? Wewe sio mtu wa kawaida kama kuteseka kama hivyo. Kaambia asante. Nikazikataa zile hela. Kwanza alicheka sana. Wewe unajua una shilingi ngapi? Katika mfuko wako wa kulia una shilingi 1500. Mfuko wako wa kushoto una shilingi 750. Jumla una shilingi 2250 tu katika maisha yako. Huna akiba benki wala kwenye Tigo Pesa wala Airtel Money wala wapi. Wala nyumbani huna zaidi ya hiyo uliokuwa nayo mfukoni. Nakupa hela zote hizi ukatatue matatizo yako, unakataa. Au unafikiri mimi nitachukua roho yako kwa sababu ya hizi hela? Nataka nikusaidie tu. Mimi nikukutaka nitakupata tu. Sio hata ufanye nini mimi nitakupata. Basi kweli roho ya ndani kana niambia hapana. Nilikuwa na roho mbili pale. Nikizitafakari shida nilizokuwa nazo. Nikawa naona kweli ile hela ni muhimu kwangu. Lakini roho nyingine inaniambia kwamba hapana. Kwa nini uchukue hiyo hela? Ukikubali kuchukua hela ya shetani. Shetani ana tena nikakumbuka somo la mchungaji siku ananiambia kwamba shetani hana msaada wa bure. Akikusaidia lazima atake faida. Hamna faida, hakuna shetani, yani akikusaidia baraka zake ni za muda mfupi, jambo la kwanza. Jambo la pili, akikusaidia lazima apate faida. Umeshajua ni faida gani? Nikaa natafakari. Yaani yale maneno ya mchungaji alikuwa ananiambiaga. Anasema kwenye anavyofundisha kanisani. Je, kama faida yake ni watoto wako? Basi kwenye hapo nilivyowaza hivyo nikaikataa ile hela, nikamwambia Mungu naomba unipe nguvu. Kwani siku zote tangu nilivyozaliwa nimekula hela ya huyu? Si nilikuwa nakula tu na watu wangu walikuwa wanaishi. Nilikuwa naishi hela Mungu kwa sababu ndo anaitoa atanipa. Nikaikataa ile hela. Kama hutaki basi sitakulazimisha sana. Lakini usije utakapohitaji utaniambia nikutumie kwenye simu. Akaingia kwenye gari akaondoka. Yaani yeye ameondoka, mimi nimekimbilia pale kwenye geti kuchungulia anaelekea wapi. Ile gari sijaiona.
Yaani si hapo na hapo amewasha gari anaondoka. Mimi nimekimbia pale kuangalia ile gari inaelekea kulia au inaelekea kushoto. Sijaiona. Nikashtuka sana. Nikaanza, yani moyo wangu sasa ukaanza kupata wasiwasi. Halafu nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Hivi imekuwaje mimi mpaka huyu mtu anakuja kunifuata mpaka huko? Imekuwaje mpaka ana picha yangu? Imekuwaje mpaka anajua kila kitu kuhusu mimi? Sasa lile la picha lile nikaanza moja kwa moja nilipofika pale. Kwanza kuna kingine ambacho nimesahau, wakati naongea naye nilimwambia mimi nimeokoka na baba yangu pia ameokoka. Akanambia mpigie, na nikamwambia nimpigie baba yangu nimwambie kuhusu wewe shetani, wewe umepata wapi picha yangu? Akanambia ukipiga apokei. Kweli hata ukimuuliza baba, nimpigie simu inaita tu, inaita tu. Nikapiga zaidi ya mara 4, inaita tu apokee. Akanambia hawezi kupokea. Si nimekwambia vitu vyako haviendi mpaka mimi niamue. Kwa hiyo alivyotoka sasa, baada ya ile gari kuondoka, ndo nikakimbilia nikapiga tena simu. Napiga simu ikapokelewa na baba. Sasa nikawa nashindwa kuongea, nikaanza kulia. Sasa baba ananiambia unalia nini? Nikamwambia baba, nikaanza kumhadisia tangu mwanzo zile simu zile za huyu Freemason. Eti leo amekuja anasema yeye ni Freemason, anasema mimi, nikamuelezea kila kitu kilichotokea pale. Baba akaniambia amefanya vizuri kuzikataa hizo hela.